MCL Digital.
E bana, mambo vipi? Karibu katika MCL Extra. Hii ni Mwananchi Digital, unaweza kuita MCL Digital. Leo ndani ya studio tuko na mtu mzima, mzee wa hip hop.
One The Incredible.
Kwa nini umependa kutumia jina gumu kiasi hivi? Maana mimi naweza kuweka katika makundi ya majina magumu.
Well, actually industry ya mziki au mashabiki ndo walichagua jina hilo. Mimi jina langu la kisanii ni One peke yake. The Incredible ni jina la wimbo wangu wa kwanza. Kwa hiyo watu walichukua ule wimbo wa kwanza kama ulivyo, wakachukulia kwamba One The Incredible ndo jina langu na wakakataa kubadilika kutoka hapo. Kwa hiyo mimi nawaacha walitumie.
Uko umelipokeaje?
Yaani mlipokea, yani kulipokea kama kupewa. Jina la One mimi nilipewa na mama yangu.
Kwa nini mama aliamua kukutunuku jina la One?
Ni story ndefu kidogo. Nilivyokuwa na niko primary, mimi nimeanza kusoma boarding darasa la pili, nilikuwa nasoma boarding. Kwa hiyo ile siku moja kabla ya kwenda shule, wakati tushapaki kila kitu, tukagundua kwamba nguo zangu zilikuwa hazijawekwa lebo. Kwa hiyo bi mkubwa akawa nguo zile akawa amezipiga kila mmoja amepiga moja afu kaizungushia moja kaizungushia.
Moja.
Kwa hiyo sasa shule unajua kwa sababu ni primary school mnafuliwa. Kwa hiyo ikifika ule muda sasa wa kwenda kuchukua nguo, si wale masista hawezi kujua zipi za nani zipi za nani. Kwa hiyo wanaita yale majina ambayo wanayasoma kwenye nguo. Kwa hiyo mimi jina langu lilikuwa One na watu ndio likakaa hivyo yani.
Okay, kwa hiyo mwasisi wa One alikuwa ni bi mkubwa, sio?
Bimdash.
Ni kitu gani kilichokupelekea kuingia katika hip hop na si shughuli nyingine?
Cha kwanza naweza nikasema hip hop mimi binafsi ni kitu ambacho kimekuwepo kwenye familia yani kaka zangu mimi walikuwa wachanaji, nina ndugu yani kwa watu ambao wamefuatilia mziki au wakongwe tuite tuseme, watu kama kina KBC, yani ukiwa una deal na Kwanza Unit, basi mimi kaka zangu watakuwa wanafahamika sana kwa sababu ni moja kati ya founding members wa Kwanza Unit pia.
Okay.
Yeah.
Ndio kitu kikubwa ambacho kimekufanya uingie katika tasnia ya hip hop.
Yeah.
Okay, nani aliyekuunganisheni nyinyi watatu, kwa maana namzungumzia One pamoja na Stereo pamoja na Nikki Mbishi?
Nick. Mtu aliyetukutanisha sisi alikuwa ni brother anaitwa Duke Touches au Duke Gavalius, ambaye ndo mwaka 2009 nadhani nilikuwa ndo nimeingia chuo, I think first year. Nilikuwa niko na rafiki yangu mmoja anaitwa Bano Styles. Bano alikuwa ni producer Bano. Ndo alifanya ile ngoma ya Good Boy ya kwanza kabisa nikiwa pili.
Ndio.
So mimi na Bano tumemaliza school pamoja. Kwa hiyo Bano akawa amenipigia simu kwamba ola, nimepata opportunity, kuna studio imefunguliwa kipindi hicho Tongwe Records ndo mpya.
Okay.
Tongo imefunguliwa iko Masaki nini nini na nini. Nikamwambia basi poa nitakuja. Kwa hiyo nimeenda studio siku ya tatu tulikuwa tumeenda kupiga beats tu. Ndio siku hiyo yeye akanitambulisha kwa Duke Touches. Kwa hiyo Duke Touches yeye ndo alikuja akaniambia, bwana mimi ninafungua lebo yangu muda si mrefu inaitwa M-Lab na ningependa uwe kati ya wasanii kwenye nani. Nikamwambia basi sawa tutapanga ikiwa tayari. Kwa hiyo ilivyokuwa tayari akanicheki, mimi nikaenda M-Lab. Mimi nilienda kivyangu tu kwa sababu yeye ndo kwa hiyo nilipofika pale M-Lab nikakuta sasa kuna wenzangu, kuna Niki, kuna Stereo na sisi ndo tukafahamiana pale kimuziki.
Okay, kwa ni kitu gani ambacho kimekufanyeni kwamba muone nyinyi mna chemistry mnapokutana nyinyi watatu na sio mtu mwingine yote yani?
Yani wala yani hicho sasa ni kitu ambacho kilitokea tu. Kwa sababu ilifika kipindi ambacho labda kama mimi niko studio wiki nzima naweza nikarekodi nyimbo hata 7, 8 au ngapi nikaziacha pale studio. Umeona? Niki anaye akafanya hivyo. Kwa hiyo mimi naweza nikaenda studio nikafika pale Duke akaplay ngoma akaniambia kuna hii ngoma amefanya Niki verse 2, unadhani una verse moja ya mwisho. Kwa hiyo namsikiliza naona okay amesema hiki na hiki na hiki, basi mimi nitaandika changu Kwa hiyo tulianza kwa kujaziana kwenye zile ngoma ambazo hii bwana huyu asifanye verse 3 toa moja, huyu hii huyu afanye chorus. Kwa hiyo baada ya kuanza ile sasa tukawa tumezoea sasa ya mazingira ya kwamba mimi ninaelewa kabisa Niki anafikiria nini kutokana na ule uzoefu ambao tumewekeana katika jinsi tunavyofanya kazi.
Au kwa mfano ukipewa nafasi labda ya kuongeza watu wawili wa kike, wana hip hop wawili, wa kike mmoja na wa kiume mmoja, utamuongeza nani?
Nitamuongeza Songa, afu nitamuongeza Tifa Flows.
Kwa nini imekuwa Tifa Tifa na sio Chemical?
Kwa sababu ndo mchanaji ambaye mimi najua wa kike anajua kuchana.
Tofauti ya Tifa na Chemical nini?
Ni kubwa sana. Tifa ni MC, yani ni MC ambaye ni huhitaji hata kujiuliza kwamba anafanya muziki gani. Ingawa Chemical unaweza ukajiuliza kwamba je, huyu ni rapper ni MC, kwa sababu mimi si namwangalia Chemical kama ni rapper mzuri sana. Lakini tunapokuja kwenye UMC Tifa Flows. Yaani tuseme tu kwamba tuchukulie kuna ngoma ambayo yuko One, yuko Nick, yuko Stereo, alafu yuko Chemical alafu yuko Songa, alafu One Nick Stereo alafu yuko Tifa alafu yuko Songa.
Tifa.
Kuna utofauti yani hata ukisikiliza tu yani maudhui ya hayo majina yakiwa pamoja.
Ile kutupiana maneno sijui tuiteje, wewe na Chemical ilikusababishia chochote wewe na ukaribu wako wewe na Stereo?
Hapana.
Stereo hajai.
Mimi nimeanza kumfahamu Stereo miaka mingi sana kabla ya kumfahamu Chemical. Kwa hiyo maneno ya Chemical ni ya Chemical na Chemical ni mdogo wangu. Katika producers wa kwanza ambao Chemical alipelekwa amfanyie kazi ni mimi. Kwa hiyo yale maneno mimi kwangu nilichukulia tu kwamba okay, mdogo wangu labda kuna kitu kimemkera na sikutaka hata kuiongeleaga ile hiyo issue.
Okay. Lakini wewe na Stereo vipi sasa wakati?
Mimi na Stereo yani sasa mimi Niki na Stereo tuko kama yani kama tulivyoanza ndo tuko vile vile mpaka leo hii.
Okay. Lakini
Sisi the trio ipo, tamaduni ipo vile vile, hakuna kilichobadilika.
kwa hiyo mambo yanasonga, hakuna kilichoharibika.
Hakuna kilichoharibika.
Okay, ni miaka 10 sasa One The Incredible katika soko la hip hop.
Yeah. Yeah.
Ni somo gani kubwa ambalo umelipata tokea kwa hii miaka 10, kipindi cha miaka 10?
Somo kubwa ni kwamba utaratibu katika muundo au mfumo unaweza ukabadilika siku yoyote. Hicho ndio kitu ambacho nimejifunza. Kwa hiyo wasanii tusije tukafanya mziki kwa kutegemea kwamba kwa sababu leo ndo siku yako ukadhani kwamba itakuwa hivyo siku zote. Utaratibu unaweza ukachange siku yoyote. Hicho ni kitu ambacho nimejifunza mimi.
Okay. Bongo, hip hop bongo hailipi.
Sio kweli.
Kwa nini sio kweli?
Kwa sababu wasanii pekee ambao wako bungeni mpaka leo hii ni wametoka kwenye hip hop tu na sio tasnia nyingine ya muziki.
Iliyowalipa si hip hop, iliyowalipa ni majimbo, kuwa na majimbo, kuwa wabunge, si hip hop. Kwa hiyo kauli ya hip hop kwamba ilipi bado inabaki pale pale.
Kabla hawajawa wabunge walikuwa wanafanya nini?
Wana hip hop
Na kipi kilichojenga mpaka kufikia kwenye hayo majimbo?
ni wana hip hop.
Asante.
Lakini sasa tunazungumzia labda katika kipato.
Sasa wewe unataka kuzungumzia matokeo wakati hutaki kuzungumzia process yenyewe. Lazima uongelee process. Process ndio iliyokufikisha kwenye hayo matokeo.
Okay.
Unajua watu wengi wanapenda kudetermine kwamba success inakuwa determined na money. Money ni end result.
Okay.
Umeshaelewa? Mimi nitalipwa milioni 100 pale jina langu litakapoonekana lina thamani ya milioni 100, lakini hiyo thamani ya milioni 100 inajengwa na process, sio hela.
Okay.
So money ni result. Kwa hiyo hiyo niyo haitakiwi atakuwa part ya hiyo conversation. Hela ni matokeo.
Okay, kwa hiyo hip hop kwamba mtu anaposema hip hop bongo hailipi, kwa maana anakuwa ipo katika wrong side.
Anakuwa anamaanisha hip hop yake yeye Bongo ilipi.
Lakini kwa upande wako vipi hip hop?
Mimi mbona naishi na wala sijawahi kubadilisha njia yangu si ile ile. Kama ingekuwa ilipi si ningekuwa nimeruka boti kama wengine walioruka.
Okay, twende katika end ambayo unaisema wewe ni pesa. Katika upande wako wewe vipi, imekupa mafanikio gani hip hop katika upande wa kipato?
Sasa inategemea na wewe unaangalia kipato nipe mafanikio gani kivipi. Kwa sababu je, ninaweza kuishi kumudu maisha ya kila siku? Yeah.
Ya nazungumzia kwamba umeinvest baada ya kuwa mwana hip hop, kuna kipato umeingiza labda baada ya kutoa album zako, kuna vitu ambavyo umefanya, kuna biashara unafanya, umeinvest huku, umeinvest kule, umewekeza kwenye hiki. Hicho ndio kitu ambacho nakusudia.
Hivyo ni vitu ambavyo vipo.
Okay.
Lakini sasa tukishaingia huko then it has nothing to do with hip hop.
Kidogo labda kwa mfano kitu gani ambacho labda manufaa ya pesa yani kwenye hip hop?
Yako mengi. Nikianza kuzungumzia yako mengi, lakini sio manufaa ya pesa kwa sababu hakunaga manufaa ya pesa. Pesa inakurahisishia mfumo tu. Kwa hiyo ndio nikasema hakunaga manufaa ya pesa.
Sasa.
Investments, ninaweza nikasema investment kubwa ambayo nimefanya ni mimi mwenyewe. Kuweza tu kuhakikisha kwamba ninaweza kuendelea kufanya mziki katika mfumo ninaojisikia, muda ninaojisikia, na hakuna mtu anaweza akanibook. Yani in the sense ya kwamba nimeondoa ile factor katika sanaa yangu, nimeondoa ile factor ya kwamba ili ni deal na industry ya mziki ni lazima ni deal na mfumo fulani. Kwa hiyo investment yangu kubwa imeenda kuondoa au kujenga ile uhakika wa kwamba hii ni product hata bila kupitia hapo. That's where my investment went.
Okay.
Ndio yani kuna label, Culture Movement, management yangu naweza kuongea zaidi kuhusu hayo, lakini ndio nikasema investment yangu imerudi kwenye kutengeneza thamani ya jina la One The Incredible. Ndio maana ninaweza nisiwepo on every media platform au on every radio au nini na nini, lakini the name One The Incredible still exists after 10 years. Kuna wasanii wamekuwepo hapo for only 2 years na sidhani kama mwaka huu watakuwepo tena. So Investment inaenda sehemu gani? Ndio hicho nilikuwa nakuuliza.
Okay. Labda miaka 10 sasa katika industry, katika upande wa hip hop, naweza nikakuita ni mkongwe kama utapenda hivyo.
Yeah.
Labda kuna tofauti gani ya hip hop wakati nyinyi mnaanza mpaka hii miaka 10 sasa hip hop ilipofikia, utofauti wake uko wapi yani?
Utofauti naweza nikasema jamii sasa hivi iko conscious zaidi kuhusu kazi. Naweza nikasema the first 4 years za career yangu hakuna msanii ambaye alikuwa anajaribu hata kutoa albums. Sisi ndo tulianzisha hilo jedwali tena. Ilianza mimi, Niki na Stereo, akaja Duke, akaja kina Kadigo, wakaja kina PTMC, kina Zaid. Sasa hivi tunaona wasanii wengine nao wanatoa, huu ni mchango wa hip hop. So kwangu mimi nimeona kwamba tume influence hiyo change. Mimi nakumbuka wakati na release wimbo wa Incredible, sikupeleka kwenye media, wimbo wa Incredible ulitokea Hulkshare kwa watu ambao wanakumbuka, na nilikuwa na ushare kupitia nani page yangu ya Facebook. Sasa hivi kila mtu anatumia link on my bio, lakini watu hawajui hiyo ni process ilianzia sehemu pia. So kuna vitu vingi ambavyo vime change kwenye industry na kwenye hip hop pia. Tunaangalia muziki in the sense ya kwamba sasa hivi wasanii wanatoa mixtapes, umeona. Ninaona kuna wasanii ambao wanaweka jitihada kwenye jinsi ya kuandika. Tunaona yani sasa hivi hata tukiangalia hata muziki wa Bongo Flava watu wanaandika bars pia, watu wanaandika punchlines kwenye muziki ya kuimba. Hiyo yote ni influence. Kwa hiyo hip hop ya kipindi kile ilikuwa ina influence hip hop tu. Hip hop sasa hivi imefikia hatua ambayo ina influence mpaka genre zingine za muziki.
Okay.
So hiyo ni hatua kubwa sana
Kwa hiyo hip hop imepiga hatua nzuri kutoka sehemu mlipoanzia mpaka ilipofikia.
sana kutoka ilipo mpaka kufika hapa ilipo.
Vijana kwa maana sasa hivi nataka niambie wanaochipukia katika hip hop wanafanya vizuri tofauti na hapo awali.
Kuhusu kufanya vizuri sijui, kwa sababu kwenye industry yetu pia kufanya vizuri ni neno ambalo linaeleza mambo mengi. Kufanya vizuri unaweza ukawa una radio rotation nzuri. Kufanya vizuri unaweza ukawa una events nyingi nzuri. Kufanya vizuri pia inaweza ikamaanisha tu ni kwamba uko consistent na kazi yako, unasikika zaidi. Kwa kufanya vizuri au inaweza kuwa unatengeneza mziki mzuri, kwa sababu wapo watatengeneza mziki mzuri lakini hawapo kwenye circulation. So kufanya vizuri inaweza nikasema in the sense ya kwamba ninaona kwamba watu wengi zaidi wa hip hop wanasikilizwa sasa hivi, naweza nikasema yes, inafanya vizuri, lakini in the sense ya kwamba bado hatujaweza kutengeneza mfumo ambao unaweza ukaweka standard au kiwango cha sanaa, hapo bado tunayumba.
Kipi ambacho unataka mwana mtazamaji wa MCL Digital labda anataka kufahamu, kuna project gani ambazo zinafuata sasa?
Nikianza kusema zipo ngapi, naweza nikasema tu kwamba ninamalizia project. Kwa watu wanaofahamu, mi huwaga napenda kwanza nimalize album alafu ndo nianze kufikiria kwamba okay, tunaachia single gani, tunaachia single gani. So niko studio, niko na MJ Records, tuko na kina Marco Chali na Dunga, kina Daso na kina Msamiati, Hussein Rapper. So kwa sasa hivi camp yangu imesettle pale na pale ndo tunafanya projects. Kwa hiyo kwa kitu kipya naweza nikasema kuna wimbo unaitwa Yeah, ambao amefanya Marco Chali, amenishirikisha mimi na Msamiati. Hiyo ndo kitu ambayo yuko mtaani sasa hivi.
Ndio.
So as far as unatafuta project yoyote mpya ya One The Incredible, hiyo ndo iko hewani, na still working with my management, tunaangalia release nyingine inakuja lini na tunaifanya vipi. So hiyo ni kitu ambacho bado tuko in house tunatengeneza, lakini kwa sasa hivi kuna Yeah.
Movie
Movie, mimi movie ya mwisho nimefanya na Bongo Hoods ilikuwa inaitwa Msala wa Beki Tatu, ndio ilikuwa ya mwisho, yeah.
Msala Beki Tatu.
Lakini kuna nyingine sasa hivi watu wako location wanafanya. Sema sasa kwa sababu na mimi ratiba zangu kama hapa yenyewe natakiwa nikitoka naenda studio. Kwa hiyo nimeweka tu kwanza, bwana jamani, hii naombeni nipite nimalize mambo mengine alafu tutarudi location.
Okay, kwa maana ni miongoni mwa changamoto ambazo unakutana nazo kuweza kumanage muda wako, wakati gani movie, wakati gani ushughulikie music.
Kwa sababu movie kwa kitu kama filamu, kwa sababu ni kitu ambacho umeshaandaliwa script, naweza nikaisoma nikaimemorize, tukaandaliwa nani timetable tukafanya. Movies mi kwangu ziko very manageable. Kitu ambacho kwangu mimi mara nyingi kiko, na ndio maana nina management, ni mziki, kwa sababu mziki ni feeling. Naweza nikatoka nyumbani sasa hivi nina mpango wa kwenda sehemu alafu nikapata idea. Kwa hiyo mimi nitakachofanya ili kuhakikisha kwamba sipotezi ile, kwanza nitapiga simu studio kwamba kuna nafasi, Kwa hiyo kama kuna nafasi ujue hiyo ratiba nyingine yote inakufa. Naenda kwanza studio nikaliweke wazo langu kwenye mashine. Ikishakaa pale ratiba zingine zitakaa. Kwa hiyo muziki kwangu mimi ni feeling. Itakaponipata kama nina nafasi ya kuifanyia kazi pale nitafanya. Lakini filamu naweza nikatengeneza muda, naweza kusema okay, hii wiki ijayo yote niko free, kwa hiyo to shoot. Umeona? Lakini muziki hauko hivyo. Muziki naweza nikaamka hata saa 8 usiku nikajisikia nataka nifanye kitu. Kwa hiyo hiyo siwezi kuiprogram.
Okay. Labda tukirudi nyuma, ni kitu gani ambacho unacho wewe hana Nikki Mbishi, hana Stereo? Kitu gani ambacho kinakufanya wewe uwe wewe?
Cha kwanza kabisa nadhani kitu ambacho mimi ninacho cha kipekee ni kwamba mimi ninaelezea yale ninayoyajua mimi tu. Kwa hiyo muziki wangu mwingi unamuhusu One The Incredible, mazingira aliyopitia, kitu anachokifahamu One, na vile ambavyo One anahusiana na jamii inayomzunguka. Hicho ndio kitu ambacho ninacho mimi. Nikki ana kitu chake tofauti ambacho yeye kama Nikki Mbishi ukimsikiliza unakipata. Stereo ana kitu chake naye tofauti, ukimsikiliza Stereo utampata. Yaani kuna utofauti, na utofauti ule unatokana na jinsi tunavyoishi, kwa sababu hip hop ni maisha. Kwa hiyo jinsi alivyolelewa yeye na nilivyolelewa mimi na alivyolelewa Stereo ni tofauti. Kwa hiyo experience zetu ni tofauti, uelewa wetu wa mambo ni tofauti, jinsi tunavyohusiana na watu ni tofauti, na hiyo ndio ina form mpaka kwenye muziki pia.
Okay. Sasa mzee, labda tukirudi, tukiwa tunamalizia, tukirudi kwenye mahusiano. Una mke, una familia, una watoto wangapi labda?
Naomba nimalize tu kwa kusema nipo kwenye mahusiano, alafu sitaendelea zaidi ya hapo.
Kwa maana utaendelea kwamba huhitaji kupata mtoto labda katika au matarajio yako.
Nimesema kwamba nipo kwenye mahusiano, kama atakuja mtoto, kama itakuja ndoa, kama itakuja hiki, nipo kwenye mahusiano alafu niko serious.
Bwana, jamaa yupo katika mahusiano afu yupo serious, yani kwa maana hatarajii wala hana mpango wa kumwacha huyo ambaye yuko naye. Hii ni MCL Extra. Tunamalizia malizia interview. Lolote mzee la kuambia watazamaji wa Mwananchi Digital?
Naweza nikasema tu kwamba tukiwa kama Watanzania tuendelee kupeana support, kwa sababu sanaa inahitaji kufika mbali zaidi ilipofika hapa. Mimi kama mimi, as long as niko hai, mimi nitaendelea kupigania gurudumu la hip hop kwa sababu hicho ndo ninachokifahamu.
Hivi Blue anafanya hip hop?
Blue anafanya hip hop.
Nasikia kuna hip hop nyepesi na hip hop
Hakuna hip hop nyepesi wala hip hop kavu, hakuna vitu kama hivyo.
ngumu sijui.
Hip hop ni hip hop tu.
Wa Bongo nyinyi mnafanya hip hop nyepesi, wa Arusha wanafanya hip hop ngumu, na Bongo hakuna hip hop.
Hakunaga kitu kama hicho sasa, kwa sababu kama ukiongelea hip hop, wewe unavyofahamu historia ya hip hop imeanzia wapi Tanzania?
Mimi sifahamu, ndo nataka tufahamu kutoka kwako.
Sasa nakwambia MC wa kwanza, ni first solo MC Tanzania hii anatoka Zanzibar.
Maana Arusha wanatuambia kwamba
Kwa watu ambao hawajui, alikuwa anaitwa Saleh Jabir.
Bigi.
Hata huyu unamjua wewe. Kuna huyu ambaye alianza yani miaka hiyo, sio huyu ambaye unamjua wewe, unamwongelea mtangazaji.
Sio huyu.
Wewe unamwongelea Jabir Saleh, kuna Saleh Jabir sasa.
Sio huyu swali Okay.
Umeshaelewa? Huyu ametoka Zenji, huyo ndo MC wa kwanza Tanzania hii. Umeshaelewa? Haya, huyu ambaye alikuwa Arusha sijui alianza mwaka gani, lakini hebu tumtaje.
Kwa hiyo hii kauli mbiu au msemo kwamba hip hop ipo Arachuga haipo yani.
Hip hop ipo dunia nzima. Utakuwa ni upotofu wa taarifa kama watu wataamini kwamba eti iko sehemu moja tu. Yaani ni kama vile mimi nije nikaseme kwamba Ukristo wa kweli uko Sinza tu. Wewe uona unakosea watu wengine heshima, kwa watu wengine wanapoteza muda wao kwenda kanisani, si ndio?
Okay, inakuwa umekosea, upo wrong.
Umeona? Kwa hiyo hip hop ipo kila sehemu duniani.
Okay. Bana, tunamalizia hivi. Na washauri nini underground ambao wanachipukia katika hii Bongo Flava katika upande wa hip hop?
Mimi ningeweza kushauri kwamba wasisahau sababu iliyowafanya wafanye maamuzi hayo mara ya kwanza, kwa sababu watu wengi wanapotea kwa sababu wanasahau. Mtu anaingia kwenye industry kwa sababu anapenda mziki na atafanya mziki mpaka pale atakapokuja kugundua au atakapokuja kukutana na watu ambao wanajiita wadau, wakaanza kumwambia kwamba hii sio biashara, hii biashara. Akishaanza kufuata ile perspective, mtazamo wake juu ya biashara unahamia kwenye pesa. Ndio hicho nikasema watu wengi huwaga wana focus kwenye matokeo. Ukisha focus kwenye pesa, utaacha kufanya kile ambacho ulikuwa unakifanya mwanzo, kwa sababu mwanzo ulikuwa unakifanya kwa pesa. Mimi nilishawahi kutoaga huu mfano, niliambiwaga hivyo, nikaambia nilipoanza huu muziki nikatoa wimbo wa The Incredible na ukaenda, sikuwa na shabiki.
Kipi kinachokufanya wewe uamini kwamba eti leo mimi ninahitaji kubadilisha aina yangu ya muziki ili niwe na shabiki au ili niwe na biashara? Wakati mwanzo nilipokuwa naanza mimi nilikuwa na feeling tu kwamba hii ngoma kali itaenda. Ya pili nayo hivyo hivyo. Kwa album yangu ya kwanza yote ilikuwa ni feeling tu. Kwa nilipotaka au nilipojaribu kubadilisha kwamba okay, sasa hebu tufanye muziki ambao wanaita biashara, pale nikakuta focus yangu inahama. Ndio maana hata album yangu ya rap ukisikiliza utakuta kuna baadhi tu ya nyimbo ambazo ilifanya biashara afu nikaamua hapana, huu napoteza muda, scrap haya mangoma turudi kwenye mawe.
Taja jina lake.
Yake One The Incredible.
Aya, muulize swali.
Okay, so nilikuwa nataka kujua kwanza, in short, uniambie kwa kiufupi, sasa hivi you have 10 years. Give us your journey ya 10 years in music industry. I know itakuwa so long, lakini jaribu kuifupisha kidogo, afu from there pia utuambie mafanikio yako ambayo umepata from music in those 10 years.
10 years. Okay,
Usiondoke mama. Kwenda ukawa kuna swali.
nakumbuka first year I released my first single mwaka 2009 November, ambayo ndo ilikuwa The Incredible.
Ah, okay.
The Incredible ilinipa nafasi ya kufanya collaboration na Nikki Mbishi ambaye aliniconnect na, yani ilinipa nafasi ya kufanya kazi na Nikki Mbishi, na nakumbuka kulikuwa na msanii mwingine kipindi kile nimesahau jina. Lakini ile ilinipa nafasi sasa ya kuwepo kwenye ngoma ya Ben Pol, wimbo wa kwanza kabisa wa Ben Pol 2011 ulikuwa unaitwa Pata Raha. Tulivyofanya ule wimbo ulienda vizuri kiasi kwamba tukafanya wimbo wa pili ambao unaitwa Maumivu, ambao ulitoa nomination ya Ben Pol ya Kili ya kwanza kabisa kwenye Maumivu. So from there on tukaenda tukamaliza album mwaka 2012, nika release album yangu ya kwanza kabisa ambayo ilikuwa inaitwa Soga za Mzawa, ambayo kihistoria ndo album ya kwanza Tanzania yenye nyimbo 24 mpaka leo hii.
Okay.
Soga za Mzawa iliweza kututengenezea platform ambayo sisi ndo kundi la kwanza nadhani ambao tuliweza kufanya tour ya album kwa mauzo ya albums tu kwenye uzinduzi wa show. Sijui unanielewa?
Ndio.
Yaani ni kwamba mimi kama nakumbuka Soga za Mzawa ni album ambayo nakala ziliisha kabla mimi sijapanda kwenye jukwaa siku ya uzinduzi.
Du.
Umeelewa? Na hiyo ndo nikajuaga kwamba hip hop inauza, wasanii hawafanyi.
Nakala zilikuwa ngapi?
Nakumbuka first round tulichapa around 5,000. Alafu zilienda I think around kwa siku ya kwanza zilikuwa CDs.
Ilikuwa ni tape zile, CDs.
Yeah, zilikuwa CDs.
CD ilikuwa ina ukubwa gani kubeba albamu ya nyimbo 24?
CD ilikuwa inaweza kubeba nyimbo 24.
Nyimbo 24, MP3.
Yeah. MP3.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo baada ya ile nakumbuka tukafanya tour. Tour ya Soga za Mzawa ndo tour iliyomleta Young Killer Dar es Salaam. Ndo tour iliyomleta Azma Dar. Ndo tour iliyomleta Kadigo Dar. Ile tour ya Soga za Mzawa. Na hapo ndipo ilipoanzia Tamaduni.
Okay.
Tamaduni ikaenda kuanzisha Kilinge mwaka 2013. Kilinge ndicho kilichowatengeneza kina Zaid, kina PTMC, kina Songa, kina Ghetto Ambassador, kina Tifa, kina nani. Hawa wasanii wengine wote hawa. Umeshaelewa?
Wametengenezwa na Kilinge.
Hiyo ni Kilinge cha Tamaduni Music. 2014 nikazindua album yangu ya pili ilikuwa inaitwa Representing Africa Popote, ambao ndio pia album pekee kuwa self-sponsored na ikafanyiwa uzinduzi viwanja vya Postal Grounds. Hakuna album yoyote ambayo imewahi kuzinduliwa pale. Trademarks mzee. After that nakumbuka nilitulia for a while, nikawa nafanya businesses zingine na family na nini na nini. 2017 nikasign na management yangu mpya, tukaunda label ya Culture Movement. Culture Movement ika release project yake ya kwanza 2017 Elements.
Bwana, tukutane wakati mwingine. Hii ni MCL Extra, naitwa Boy, asante.
Subscribe MCL Digital.